Tunaendelea kujiuliza na tunaendelea kuongea na tunaendelea kusemesana na Wakenya wenzetu. Hata Wakenya wenyewe wameshangaa sana hivi majuzi. Ndugu yetu, kuna ndugu yetu anaitwa Stephen Kalonzo Musyoka ambapo tunamuita Watermelon. Wakenya wengine wanaendelea kujiuliza alisomea sheria pande gani, kwa maana haelewi, hata hataki kuambia ndugu yake anaitwa kwa minyoo, ndugu yake anaitwa kwa minyoo, hataki kumwambia afuate sheria. Hiyo ndio Wakenya wanaendelea kujiuliza, hiyo ndio Wakenya wanaendelea kuongea, hiyo ndio Wakenya wanaendelea kusemesana, kujiuliza. Mheshimiwa ndugu yetu Stephen Kalonzo Musyoka Watermelon alisomea sheria wapi? Hawezi kataza mjamaa mwingine anaimba kila usiku mpaka asubuhi, ameanza kufanya incitement katika nchi yetu, ati mwaka wa 2027 itakuwa mbaya zaidi kuliko mwaka wa 07 na 08. Aliongea namna hiyo. Badala Stephen Kalonzo Musyoka amwambie ndugu yangu sheria ifuatwe namna hii, lakini hakuna kitu chochote anamwambia. Wewe ndugu yetu Stephen Kalonzo Musyoka, sisi twakuuliza hivi, sisi twakuuliza namna hii, wewe umekaa kwa serikali, hakuna serikali uchaguwa ikaa nje, ulikaa over 30 years, over 40 years. Ni kitu gani uko naye? Hauna hata choo hata kwa nyumba yako, hujawahi jenga hata soko hata moja tukuone wewe ndio kiongozi. Kazi yako ni kuanza tu kustumu Mheshimiwa Kipchirchir Samoei Arap Ruto kila usiku na mchana. Ukiamuka Mheshimiwa William Samoei Ruto, ukienda kwa choo Mheshimiwa William Samoei Ruto, ukienda kwa kanisa Mheshimiwa Kipchirchir Samoei Ruto. Yaani umeona Mheshimiwa William Samoei Ruto amekuwa tissue ili unajipangusia kwa choo. Wewe ndugu yetu Stephen Kalonzo Musyoka, uliitiwa kazi upewe Attorney General ukakataa. Ni kitu gani wewe utakuja kusema mimi nilifanya hivi na hivi na hivi na hivi, isipokuwa kuanza kustumu, kuanza kutuambia ati Mheshimiwa William Samoei Ruto afuate sheria? Wewe ni sheria gani umesomea? Ama tukuache tu, ama tukuache tu kwa sababu tulibadilisha katiba ya 2010. Kwa hivyo ile sheria ulisomea ya kitambo hauelewi na hauna manufaa yote katika nchi yetu. Wewe Bwana Stephen Kalonzo Musyoka, hivi majuzi tumekuona, hivi majuzi tumekuona umeanza kustumu ndugu yetu Wycliffe Musalia Mudavadi, ambapo anaendelea kupata maziwa akiendelea kupelekea watu wao, hata kama ni wawili, hata kama ni watatu. Lakini wewe pia uko na nini? Ni nini wewe umepeleka Ukambani? Ni nini wewe umepeleka Ukambani? Sehemu zingine zinapata maendeleo. Huko Mlima Kenya wanapata bonus ya majani chai. Huko Mlima Kenya wanapata bonus ya kahawa. Huko Mlima Kenya wanafuga kuku. Huko Mlima Kenya wanafanya farming. Wewe nakuambia pamoja na Wakamba wenzako, ni kazi gani wewe unafanyanga? Ni nini unafanyanga? Haya, tuende Western, wanapata bonus ya majani chai, wanapata bonus ya kahawa. Pia ni wakulima wa miwa na vitu zingine. Mimi nakuambia wewe na Ukambani, ni kitu gani wewe unaweza kujivunia isipokuwa kuanza kustumu Mheshimiwa Bwana Kipchirchir? Mkoa wa Rift Valley wanalima hata majani chai, wanalima hata kahawa, wako na ng'ombe, wako na mahindi, lakini Ukambani ni nini iko naye? Sisi tukakuelezea vizuri sana, tukakuambia wewe Bwana Stephen Kalonzo Musyoka, sisi tukakuambia vizuri sana, na wewe ndio utafute mbinu vile utakaa na Mheshimiwa William Samoei Ruto, na wewe uanze kupata bonus ya maembe, lakini uelewi hiyo, hata ya mchanga upate bonus ya mchanga, kwa maana mchanga hii wanachengea hapa Nairobi inatoka Ukambani, na nyinyi mwanze kupata bonus ya maembe pamoja na mchanga, lakini uelewi. Kazi yako ni kuanza kustumu Mheshimiwa Wycliffe Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi kwao wanapata bonus ya miwa, wanapata bonus ya vitu mingi, mpaka mahindi, mpaka maharagwe yote inatoka Western. Lakini Ukambani ni nini inatoka huko? Unaanza kutupigia mdomo. Kwa hivyo kuanzia leo na ngoja nikupee onyo wewe Stephen Kalonzo Musyoka, sisi hatujui mahali ulisomea sheria. Uheshimu Wycliffe Musalia Mudavadi na umupatie humble time afanyie Wakenya kazi. Yeye ndio waziri wa mambo ya nchi, lazima ashughulike na lazima aongee.
Wewe hakuna kitu yote unaongea katika nchi yetu. Wewe kazi yako tu ni kustumu kila usiku, asubuhi na mchana. Ndio maana tukakuita watermelon. Wewe Bwana Stephen Kalonzo Musyoka, ujiheshimu na uheshimu Wycliffe Musalia Mudavadi na uheshimu Mheshimiwa William Samoei Kipchirchir Samoei Arap Ruto na uamini ya kwamba yeye ndio rais. Hiyo mambo yako natuambia ati wewe unaenda kuwa rais mwaka wa 2027, hapa Wakenya sisi hatukutaki na wewe una chochote, hata hauna manufaa yote katika nchi yetu, wewe watermelon.